Hello guys, welcome back again. This is your boy Pinches and this is Star TV. Niaje bro?
Ah, poa sana bro.
Hebu tuambie kwa majina unaitwa nani?
Oh, my name is Otuona Shikanda aka Omanyala. Or Captain.
Ngoja tupeleke pole pole. Tunaitwa?
Otuona Shikanda aka Omanyala.
Otuona Shikanda aka Omanyala.
Omanyala.
Kwani unajuana na Omanyala?
Ah, hili ni jina nimepewa na wenzangu pale Nakuru RFC.
Oh, hiyo ndo jina ni kama nickname.
Hiyo nickname ni vile waliona kweli mbio yangu hii, wanajaribu kunicompare with the Omanyala mwenye na run the 100 meters, the world champion. Na that is my dream. Apart from kucheza rugby, mi bado nakimbia short races. That is why nimepata hilo jina. Yes.
Before that kwanza, hebu tuambie kwanza mtaani ni wapi?
Mtaani ni Western Kakamega. Nimezaliwa huko, nikalelewa huko, kusoma my primary school na high school nimesoma Nairobi High School.
Oh, hebu tuelezee story yako ya high school imekuwaje ndo mpaka ukafikia ukasema mimi nataka kwanza kucheza rugby.
High school ilikuwa shule poa kwa maana it was a private school na there tulikuwa na scholarship na we had full support from the school. Kutoka there nilikuwa tu passionate, nikataka kujua more about rugby. So the more unajua kama unataka kitu, the more unafuatilia kabisa. Nikakuwa persistent, nikajaribu kucheza cheza despite corona, but nilikuwa na ile tamaa ya kucheza rugby kutoka hapo hivyo. Saa baada ya form 4, that is 2022 December, kutoka huku nje nikakaa nikaanza kucheza zile rugby za hapa mtaani mtaani. Baadaye nikaitwa hapa Nakuru, kaanza kushow up na with that my spirit, my persistentness, nikaona ikaanza ku come up despite sikuwa good, but coach akaona there was something in me, kaniambia nini, "Bro, I need to help you na you need to be ready for you to be given that call up mpaka Kenya team, lazima ujitolee. You have that potential and ability kufika huko hivyo, but before ufike huko lazima ujitolee kwanza. You must work hard. You have weak area that you are supposed to sharpen on it." Ilibidi tu nijitolee.
Hebu so tuambie like pale high school ama let's say umemaliza form 4. So umekama hapa nje. Before uitwe Nakuru, like Nakuru RFC. So any challenges ulikuwa unapitia in life before sasa ujulikane like you can play rugby?
Kumekuwa na challenges mob. Challenge mingi, most ni first kupata place za kuchezea, cause nikitoka huko penye nilikuwa naishi kukuwa na uwanja karibu. Hizo club zilikuwa mbali sana, so it was a bit challenging. Ukiangalia upande wa maisha, you have to struggle how you survive, and then bado unafaa kwenda kwa uwanja. It was a bit challenging, but I thank God nili struggle, Mungu akanisaidia, nikatoka huko nikakuja kujoin college. Kutoka there Nakuru ikachip in, ikanisaidia, bado inanisaidia mpaka sasa hii. Thank you very much.
Na wazazi wanaichukuliaje, like wameona ni kama uko na talent ya kucheza rugby? Are they supportive on it ama kunaendaje?
I remember first time I told my uncle that naenda kutrain. He was against it, but mi nilimwambia, "Uncle, I love this game so much. Please just give me time. Ni try my best. I know it will take me somewhere." At time tulikuwa tunakosana naye, but mi nilikuwa naambia mama, "Mi naenda kucheza, mi napenda hii kitu." Mama naye ilibidi tu akubaliane na mimi. But licha ya haya yote, penye nimefika, mamangu sasa hana shida. Anajua mimi niko hardworking, najituma provided nisifanye makosa. Unajua shida ya mamangu ni kinikuta kwa blunder ndo hapendi. Hata mimi sitakangi kuingia kwa blunder. Sasa vitu za ngori ndo sipendi kabisa.
So like hii journey yako ya rugby na shule, like una wewe unaibalance aje? Like maybe time yako ya kwenda shule unafaa uende classes, time yako azido bado unahitajika. So wewe unazibalance aje ndo zisiweze kuingiliana, maybe unapata hii umemiss na hii pia umemiss?
Oh, so nakuwa na timetable yangu. Unajua lazima tu ni avoid ile kitu what you call procrastination. Ile kusema ati I'll do it tomorrow, acha ni ache hii sahi. So good balancing of my time. So for example, I have to wake up out at 4. Niende zile morning activities, niende kwa uwanja, nikimbie, nifanye zile gym. Kutoka hapo hivyo maybe by saa 2 nikimbie class mpaka 4. Kutoka 4 Ndio turudi uwanja by 5, tuko uwanja sasa kuanza kufanya ball work activities. Toka hapo maybe tutafanya hiyo ball work mpaka 6:30 ama 7. Toka hapo kula supper yako, unatulia, una relax, kuna mambo mengi tena mpaka kesho.
So like hii rugby yako, like umeamua ikuwe kama career ama bado unataka kuwa mtu fulani maybe hapo mbele?
Okay, career, rugby ni kama career kwangu, but kando na rugby bado niko shule nafanya ICT. Najua hii rugby kando na kucheza lazima upate some skills in life, unaona? So kando na kucheza lazima nimejiongezea ka course somewhere yenye na nipea more skills kujua vitu zingine hapa dunia nini hapa in this world, cause huwezi niambia you can do one thing na usurvive. What if we end something happens? So lazima niongeze hata bado nikimaliza hii ICT bado Mungu akinisaidia naweza fanya course ingine kujisaidia tu, but rugby siwezi acha.
So wacha turudi sasa kwa uwanja. Like do you face any challenges ukiwa kwa uwanja ama unaona kuna mahali nafika maybe unaona hii game inacheza kuna maybe unaweza pata hainipeleki poa ama unaona inanipeleka poa, like any challenges you are facing hapo kwa field?
Challenge inaweza kuwa upande wa finance, like requirements, unajikuta times unaenda kucheza lakini hauna hata boots, magwanda hauna vizuri, inabidi inakuwa a bit difficult, so inabidi uende uhustle kwanza, unaona, which a bit inakuwa challenging pia. Unaona, for the time being the team haiko that stable financially, so inabidi tuna struggle kidogo, so hapo inatuletea shida kidogo hapo hivyo.
So like wewe unaweza taka kuwa nani maybe in the next 2 years ama 3 years?
In the coming years mi nataka kuwa like Injera.
Injera.
Injera the Great. You know Injera?
Najua Injera.
Unajua ukitaja Injera watu wanamtambua, eh? Then ukiangalia like Patrick Odongo is my mentor kwa Kenya team sahi. Hapo wing, the same position that nacheza mimi. Kuja maplayer like Oyo, my mentor, wananimotivate sana. Eh? Those brother, big brother of mine wananimotivate sana. So I pray that with the time, 1 or 2 years, nipewe call up. Naweza kufika kule Kenya team at least pia ni enjoy that rugby ya huko juu, nione how it feels.
So hii rugby wewe unacheza position gani sana sana?
Huwa nacheza wing and center, but my best position cheza number 11 and 14. Nazipenda sana hizo 14 na 11 hapo natesa.
So mi nataka kuangalia hii kamera yetu. Maybe unaweza pata kuna kampuni pale nje maybe ya rugby. Nasema maybe wanatafuta a young and talented guy, maybe mwanaweza cheza hiyo position zenyewe unacheza, si ndio? Like wewe unaweza ambia mtu yote mwenye ako pale nje na maybe atafuta talented guy kama wewe. Unaweza taka support gani kutoka kwao?
Anyone, any company that is outside there, kitu naweza omba financial support to our team, inaweza tuokolea, kwa maana penye tuko sahii hatuko pazuri sana, yet in one month time ligi inaanza. Ukiangalia our team, tuna struggle sahii, so akikuja akituokolea kama Nakuru RFC tuta thank vizuri sana, we'll be so grateful for that.
So cause umesema umepatiwa nickname ya Omanyala na bado your role model ni Collins Injera.
Injera.
So wewe kama Collins Injera ako pale na nakuona na nakusikia, unaweza wapatia word gani Collins Injera na Omanyala? Kwa sababu umesema bado unafanya 100 meters unakimbia. So any word to Omanyala ama Collins Injera?
My brother Injera and Ferdinand Omanyala, you have your brothers outside here who are struggling. Kindly, kama unaweza tusaidia, unaweza jitokeza. Niko hapa Nakuru RFC, hapa Nakuru Athletics Club. Huwa na train hapo daily. Ukikuja utapa kuuliza ati Omanyala ako wapi, watakushow tu mimi niko hapa hivi. Unaweza tupea support and I'll be so grateful. My brother Injera, thank you for the work you've done to our country. Tunakushukuru sana, umefikisha our country, umetupa jina and we thank you very much. Kindly kama tufikia huku mtaani, fika hapa Nakuru tuone kuna vijana wengi wana struggle hapa hivi. Wako that ability na kufika kule juu, but just small challenge inatusumbua hapa chini. Kindly ukitufikia we'll be so grateful.
So like Acha seme kuna maboys pale maybe pia hao wanacheza rugby ama pia maybe hao wanataka kufika mahali na rugby, si ndio? Yes. Like any advice unaweza wapatia wale wenye wako pale chini?
Eh, bro, unajua it's not very easy. We just have to push it. Lazima tu ujitume kwanza. It doesn't come easy. So ukiwa pale nje, we first kuwa na personal discipline. Discipline to your body, know what you take, know what you supposed to do. Don't do things because your company inafanya hivi. Know what you want, unaona?
So watu wakitaka kukufikia wanaweza kufikia wapi huko social media? Wanaweza kwa your handles.
Anywhere hapa unaweza ingia either YouTube, WhatsApp, TikTok. Unaweza nipata at Captain Otwizi. Ama tu search Captain, utanipata hapo hivyo. Nimejiita Captain Otwizi. Yes.
So yeah, that's an amazing story manze. Mimi nimeshukuru. Mimi nataka utupatie word of the day. At least kama your parents pia wana watch hii video, waseme waliona kijana yetu alisema kitu fulani. Any word to your parents?
Hey, my parents, my dad, my mom, I love you so much. Penye mko, I thank you very much. Kufika hapa ni wa help sana. Mungu awabariki sana wherever you are and I love you so much.
That's an amazing manze. Nimeshukuru manze umetokea to interview. So guys, mmesikia story yake. So anyone mwenye maybe anadai a young and talented guy kama yeye, tuteka namba yake pale chini kwa bio. So mimi naweza sema tu shukran tu sana. Nitazidi kuwaletea vitu moto moto. Just subscribe to our channel, comment, like and share. I'm Pinches and this is Sir TV.